Hello, habari. Sehemu zinaitwa unit ambao kwenye mfumo mnatambulika kama unit action officers. Napenda kuwapitisha kwenye utaratibu mzuri wa kuandaa kitu kinaitwa activities ndani ya mfumo wa PEPMIS. Na hii inawahusu maofisa waliopo kwenye vitengo vya makao makuu kwa maana ya kwa CIA, kwa CA, MLS na kadhalika, pamoja na maofisa wote ambao wako kwenye ofisi za kanda na wamepewa role ya kuwa unit action officer. Wao kwa utaratibu wa PEPMIS wanatakiwa watengeneze kitu kinaitwa activities, na hiyo activity unaweza ukatengeneza kama tu meneja wako ameshakutumia, amekushushia kitu kinaitwa target. Kwa kwenye video hii nakwenda kuwaonyesha jinsi sasa unavyotengeneza activities vizuri ili zisikuletee shida. Tunaanza, lakini kabla hatujaenda kuonyesha, nataka nikuonyeshe maandalizi unayotakiwa umeyafanya. Maandalizi unayotakiwa umeyafanya ni kuzichukua zile activities zako zote na kuwa umeziandika kwenye Word document, ili utakapoingia kwenye mfumo kazi yako inakuwa ni kucopy na kupaste. Sasa template hii hapa nimeiandaa ili iweze kutuguide kwenye hilo, na hii template itakuwa inapatikana chini ya video hii unayoangalia sehemu palipoandikwa description. Ukibonyeza hapo palipoandikwa description, chini yake utakuta link ambayo inakwambia utadownload hii sheet, utadownload afu utaisave kwenye kompyuta yako na kuandika ya kwako kwa kufuata mwongozo huu hapa. Template yenyewe imeanza na target. Hizi ni target ambazo utakuta hapa juu ina namba moja, tumeandika hapa namba moja. Huku chini utakuta tumeelezea namba moja ni kwamba wewe target haikuhusu, atakushushia manager. Kwa unachokifanya unaingia kwenye PEPMIS yako, unaangalia zile target zote ambazo manager amekushushia, unazikopi, unaziweka kwenye column ile andikwa target. Inakuja activities. Let's say imeshushiwa target ya premises dealing in medicines and complementary product in zone, labda Southern Highland Zone. Kwa hiyo unachokifanya kwenye activity description, wewe ndio utatakiwa uziingize hapa hizi activity description. Utaziingiza hizo activity description kwa utaratibu ambao nitakuonyesha kwenye video inayofuata baada ya hii. Utaziingiza, lakini cha msingi kabla hujaziingiza unatakiwa umeziandika hapa. Point ya hapa kwenye hii template nataka ujue jinsi ya kuziandaa kabisa. Kwa hiyo utaziandika hapa ya kwanza, ya pili, hata kama ziko tatu activity utaziandika. Principle ni kwamba target moja inaweza ikawa ina activity zaidi ya moja. Na hizi activity unazitoa mara nyingi kwenye mpango ambao umekubaliana na meneja wako, au pia unaweza ukazitoa kwenye job description. Alafu ukitoka hapo utakuja kuandika activity code. Activity code na zenyewe kwa zile ambazo zina budget zina activity code, lakini kumbuka nimeweka rangi ya njano hapa, unatakiwa uongezee unique identifier. Kwa mfano wengi wanatumia DI inspector namba 1, lakini issue kama una nani unaweza ukaweka hata jina lako, mfumo unakubali target code. Then unakuja kuweka quantitative performance indicator, ni kile kipimo ambacho kitakuwa kinatuonyesha kwamba kazi imefanyika wakati unaripoti. Kwa hiyo utakuta hii template ina part mbili, na part ya kwanza zinamhusu mtumishi, ambazo ukiondoa target zingine zote anazijaza yeye mtumishi. Kwa hiyo atafanya hivyo kwa target zote alizopewa. Kuna part ya pili, weight, activity weight, start date, end date na priority. Hizi hazikuhusu wewe wala usizijaze, mwaziache kwa sababu manager atazijaza yeye. Kwa hiyo nilisema nitoe maelezo mafupi kabla haujafanya nini, haujaenda kujaza, ili ukichukua hii template unaenda pale unaibonyeza, unachukua zile kazi zako unaandika kabisa kwenye soft copy, unakuwa nazo, ili ukiingia kwenye mfumo, kwenye video ya pili nilipoelezea jinsi ya kuziingiza hizo activity kwenye mfumo, wewe kwako inakuwa kazi yako ni kucopy na kupaste, una copy na kupaste, save, unachagua target, unaweka performance indicator, unaweka hizo nani, activity code, unaweka activity description, una save, unasonga mbele. Hivyo hivyo utaenda haraka sana. Kitu kingine nilitaka pia ni share na nyie, kuna status kwenye mifumo humu. Ukiingia utakuta kuna wakati mwingine activity pale, ukifungua kwenye activity zako pale wakati wa plan utakuta moja ya column imeandikwa status. Ikiandikwa status maana yake pale unaangalia kama imesema created. Ikisema created maana yake hiyo kazi wewe umeitengeneza, haujaipeleka kokote, bado yuko kwako. Haijapata approve wala hujaisubmit kwa manager wako. Hiyo inasema Created. Status nyingine huwa inasema submitted. Submitted maana yake umetengeneza, umetuma kwa meneja. Kwa hatua ya kwamba umetengeneza created, ukiona umefanya kila kitu lakini bado inasema created, maana yake unatakiwa usubmit kwa bosi wako ili aze approve. Ukiona inasoma submitted, maana yake ulitengeneza hiyo kazi alafu umeisubmit lakini bado meneja hajaifanyia kazi, yani kwa maana ya kuapprove au kukurudishia ili ufanye marekebisho. Ukiona hivyo status, mwasiliana na meneja wako umuombe aifanyie kazi ili ikamilike. Alafu zipo zile ambazo zinasoma approved. Ikisoma approved sasa, hapo ndo relax kwamba mpango wako umekamilika. Sasa unaweza ukaendelea na utaratibu wa kufanya implementation and monitoring. Kwa hiyo always to monitor, tuhakikishe kwamba kazi zetu zinakuwa ziko approved, ndipo utaweza kuendelea kuzifanyia reporting. Zisipokuwa approved, whether ziko submitted au ziko created tu, hazitakaa utolee taarifa, lakini shida yake mwisho wa mwaka na zenyewe zitakuja zitakushushia marks. Kwa hiyo niliona nilitoe huu utangulizi ili unapoenda kutengeneza activities zako, nyie watu wa unit muwe mko aware na hilo, na mwisho wa siku muhakikishe kwamba unafuata utaratibu ili basi ukikamilisha kutengeneza activities zako na submit na kumwomba bosi approve. Kama nilivyosema, hii template inapatikana kwenye sehemu ya description. Ukibonyeza utakuta link, download, alafu then uendelee kuitumia. Asante sana, angalia sasa video inayofuata ambayo inakuongoza namna ya ku add activities kwenye mfumo wa PEPMIS. Asante sana.